Habari za wakati huu mtazamaji wa Ayoma Media, unatufuatilia kupitia YouTube channel yetu kama Ayoma Media. Kule Instagram ni Ayoma TV, lakini YouTube tunapatikana kama Ayoma Media. Endelea kusubscribe, kulike, kucomment pamoja na kushare. Sasa hivi tupo nje ya uwanja wa Benjamin Mkapa. Leo ndio ile funga mwaka na Simba Sports, kama ambavyo semaji Ahmed Ali alizungumza hapo jana kupitia Ayoma Media kwamba leo ni ile mechi ya kufunga mwaka. Kama mwana Simba ukupata fursa ya kuiona Simba kuanzia Januari mpaka sasa, basi inabidi uje ufunge mwaka kwenye mechi ya leo hii dhidi ya Tanzania Prison katika dimba la Benjamin Mkapa hapo baadaye majira saa 12:15 jioni. Nini ambacho Simba wanakwenda kufanya Tanzania Prison? Ni mwendelezo wa ligi kuu soka Tanzania bara. Je, nani ataondoka na alama tatu? Prisons akiwa wamewekewa mtee wa milioni 30. Nikimaanisha mtee hapo ni maana kwamba wakiwa wamewekewa pesa milioni 30 endapo tu anapata ushindi mbele ya Simba Sports, lakini milioni 10 endapo atatoa sare na Simba Sports. Imekuwa ni ahadi za mara kwa mara kwenye kila mechi za Tanzania Prison anapocheza kutoka kwa mdhamini wake Silent Ocean. Lakini nikujuze tu, Simba naye anahitaji alama nyingine tatu. Leo ni mechi nyingine tena ya 19 kwenye ligi kuu soka Tanzania bara. Akicheza hiyo, kuna baki mechi chache hapo za kumaliza mzunguko wa pili kwenye ligi kuu soka Tanzania bara. Mechi hii inakwenda kumkonesha Prison pamoja na Simba. Simba akiwa mwenyeji wa mchezo. Mchezo wa kwanza kwenye mzunguko wa kwanza Prison alifungwa goli 1-0 na Simba kwenye uwanja wa Sokoine pale jijini Mbeya. Leo nini ambacho atafanya? Mchezo mwingine ambao alicheza hapa dhidi ya Young Africans, aliruhusu goli dakika za jioni kabisa, goli la Faisal Salum Abdallah Feitoto, akiwakosesha milioni 20 ambazo aliwekewa Prison endapo atashinda dhidi ya Young Africans. Lakini leo ni mchezo mwingine tena dhidi ya Simba Sports. Mnyama anataka kudhihirisha kwamba anahitaji alama tatu, lakini je, Prison atafanikiwa kuzichukua? Kwenye nafasi au msimamo wa ligi kuu soka Tanzania bara, Young Africans anaongoza akiwa na alama 47 michezo 18 kwenye ligi kuu soka Tanzania bara, akifuatiwa na mnyama Simba katika nafasi ya pili akiwa amecheza michezo 18 alama 41 kwenye msimamo wa ligi kuu soka Tanzania bara. Anayekwenda kucheza na Simba Sports hapa namzungumzia Tanzania Prison, yeye ana alama 21 akiwa amecheza michezo 18, nafasi ya 11 kwenye ligi kuu soka Tanzania bara. Lakini kwenye mchezo wa mwisho Tanzania Prisons yeye alicheza dhidi ya Mbeya City, na hii ilikuwa ni dabi ya pale mkoani Mbeya kwenye uwanja wa Sokoine, akiibuka na ushindi wa goli 2-1 dhidi ya Mbeya City. Magoli hayo moja likifungwa na Samson Mbangula ambaye amekuwa na mwendelezo mzuri sana wa magoli kwenye ligi kuu soka Tanzania bara kwenye upande wa kikosi cha Tanzania Prisons. Lakini Simba Sports yeye mchezo wake wa mwisho alicheza kule kanda ya Ziwa kwenye uwanja wa CCM Kirumba pale Mwanza dhidi ya KMC ya Kinondoni Dar es Salaam, ambayo alimtoa mnyama hapa Dar na kumpeleka kule CCM Kirumba, lakini alichezea kipigo cha goli 3-1. Simba mchezo wa mwisho yeye aliibuka na ushindi wa goli 3-1, magoli yakifungwa na Okra Magic, Enoch Inonga pamoja na John Raphael Bocco ambaye mpaka sasa anafikisha idadi ya goli 6 kwenye kitabu cha magoli. Lakini Moses Phiri kwa upande wa Simba ndio anaongoza listi ya wafungaji akiwa na goli 10 kwa upande wa Simba. Hapo nieleweke vizuri. Kwa hiyo kwa sasa tu tuko nje ya uwanja wa Benjamin Mkapa na hii ni hali ya uwanja namna ambavyo ilivyo. Bado mashabiki hawajaanza kujitokeza. Mchezo wenyewe ni majira saa 12:15 jioni katika uwanja huu huu wa Benjamin Mkapa. Prison mchezo wa mwisho akitoka kushinda goli 2-1, Simba Sports akitoka kushinda goli 2-1. Nini ambacho kitakwenda kutokea? Mashabiki wameambiwa na Ahmed Ally, semaji la Simba, semaji la CAF likijiita hivyo, kwamba leo ni mechi ya burudani, waje kushangilia kwa wingi, waje kufunga mwaka kwa kutazama burudani katika mchezo wa leo. Na alizungumza jana, pengine leo wakaja kutalii kwenye mechi ya leo, pengine watamuona Saido Ntibazonkiza akiitumikia Simba au itakuwaje? Amesema taratibu zote za kiutawala zimeshakamilika, ni jambo tu la kiufundi, na kiufundi anaachiwa kocha Juma Mgunda ambaye jana alizungumza kwamba akasema hivi, Saido ni mchezaji wa Simba, ni mfanyakazi wa Simba, ameajiriwa kuitumikia Simba. Kwa hivyo ni swala la muda tu kumsubiria kuona yeye atakachokifanya uwanjani, na mashabiki wa Simba wawe tayari kumshuhudia mchezaji wao ambao ni usajili ambao umefanyika kutoka kwenye klabu ya Simba Sports. Nikukumbushe tu kwenye orodha ya wafungaji bora bado anaongoza Fiston Mayele, au wanaongoza kwa magoli mengi ni Fiston Kalala Mayele akifuatiwa na Moses Phiri ambaye Ahmed jana alisema kwamba atakuwa nje kwenye mchezo wa leo, lakini pengine huu kama mchezo wake wa mwisho tukamshuhudia kule Zanzibar kwenye Mapinduzi Cup kutokana na majeraha ambayo aliyapata. Nikujuze tu kwa sasa tupo nje ya uwanja wa Benjamin Mkapa na hii ni hali ya uwanja. Kwa mbali naona baadhi ya mashabiki wa Simba wakiwa wameshaanza kufika. Nini ambacho pengine wamekitarajia katika mchezo wa leo? Tutapata fursa pia Ya kuzungumza nao kuhusiana na mchezo wa leo dhidi ya Tanzania Prison, mchezo wa namna gani wao wenyewe wanataraji ushindi, kwa sababu pia wakishinda mechi ya leo wanazidi kusogea kumsogelea mpinzani wao Young Africans ambaye kesho atakuwa na mchezo wa ligi kuu soka Tanzania bara dhidi ya Mtibwa Sugar kule Manungu Tuliani Morogoro, na tayari timu ya Ayoma Media iko pale, wameshafika pale vijana kwa ajili ya kuleta taarifa zote za mchezo huo hapo kesho, Young Africans dhidi ya Mtibwa Sugar. Lakini leo ni kiputo kingine, Tanzania Prison, mpira gwaride wa jelajela hawa dhidi ya mnyama Simba Sports. Mimi ni Zaina Mohamed ya Kiki Voice kwa upande wa kamera.